Kwanza naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kufika kwenye eneo hili ambalo tuna ujenzi wa lambo. Lambo hili ni kubwa ambalo ni jitihada za Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Longido, lakini pia kupitia mwekezaji wetu ambaye anaitwa Akram, baada ya kuona jinsi gani wananchi wa Longido, sababu sisi asilimia kubwa ni mifugo. Kwa hiyo na kipindi hiki cha kiangazi wananchi wetu wanapata tabu sana kwa ajili ya mifugo yao, kwa ajili ya kupata maji. Kwa hiyo mfadhili wetu au mwekezaji wetu baada ya kushauriwa na Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Longido, akaona ni vyema basi kukubaliana na hayo mapendekezo yake ya kuwasaidia wananchi kuchimba hili lambo. Kwa hiyo kama unavyoliona lambo ni kubwa sana, na kama Mungu atajalia tutapata mvua ya kutosha, lambo likijaa maji, wafugaji wetu wengi wa kata zote za Orbomba, Longido na Tingatinga na Enkarent, kata nne hizi zitafaidika sana na lambo hili. Kwa hiyo mimi naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana ndugu yangu Akram kwa moyo wake wa kujitoa kutufanyia jambo kubwa kama hili. Kwa sababu kwanza kutoa ni moyo, sio utajiri. Yeye angeweza kutumia hela zake kufanya mambo mengine, lakini ameamua kuwasaidia wananchi wa Longido kwa kuwachimbia lambo kubwa kama hili. Na kwa sababu amefanya hivyo, kwanza yeye ni mwekezaji wetu katika maeneo mbalimbali, lakini kuna wawekezaji wangapi kwenye nchi hii? Wako wengi na wengine wako hapa Longido, lakini hawafanyi kazi kubwa kama hii ambayo ameifanya. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Longido na wananchi wote wa wilaya ya Longido kwa msaada wake mkubwa ambao ameufanyia. Lakini vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa diwani wangu wa kata ya Longido kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, kwa sababu ushawishi ni jambo kubwa sana. Lakini ameshawishi, lakini pia imewezekana mpaka unaona mitambo, kuna maroli hapa, kuna D6 iko hapa ambayo imechimba ile lambo. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa diwani nakushukuru sana, lakini namshukuru sana Akram kwa jambo hili kubwa kwa niaba ya wananchi wa Longido. Lakini sasa nirudi kwa wananchi wa Longido. Wananchi wote ambao wana mifugo wote, na ndio hawa na ambao ninao hapa, wahakikishe kwamba wanatunza lambo hili kwa umakini mkubwa, kwa sababu hapa ni fedha nyingi zimeingia, ili lisiharibike lambo hili. Na ikiwezekana sasa tutoe matoleo, badala ya maji kujaa hapa, ng'ombe kuingia humu ndani, watajaza tena udongo. Kwa hiyo tutoe matoleo nje ili watengenezewe makaro kwa ajili ya kunyweshea ng'ombe na mbuzi na kondoo hao na mifugo mingine. Lakini nimeambiwa pia litasaidia na wanyama pori ambao kwenye maeneo haya ya kwetu ya Longido kuja kupata huduma ya maji hapa. Kwa hiyo ndugu wananchi wa Longido na hasa wafugaji wa kata hizi nne, muendelee kutunza lambo hili ili tusaidie sisi na huko mbele ya safari tunakokwenda. Na hali mnaiona, tuna muda mrefu sana hatujapata mvua. Mvua zetu huku ni chache sana. Kwa hiyo ikija vuli inanyesha kidogo, ikija masika nayo inanyesha kwa muda mfupi, mvua zinakatika. Kwa hiyo maji yote yakiingia hapa basi yatatusaidia sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mtunze lambo na mwambie na viongozi wa vitongoji na wa kijiji kwamba lazima tuangalie hii thamani ambayo tunapewa na wenzetu hawa. Wenzetu hawa sio kama hela zao hazina kazi, zina kazi, lakini wameamua kutusaidia kwa moyo wa dhati. Basi niwashukuru sana wananchi nyie ambao mmekuja kuungana na mimi, lakini shukrani kubwa sana ziende kwa Mheshimiwa diwani wangu wa kata ya Longido kwa jitihada sana. Lakini niseme huyu Mheshimiwa diwani sio hili jambo lake moja hili, hapana, anafanya mambo mengi tena makubwa. Anasaidia shule ya sekondari ya Longido na maeneo mengine. Juzi nilikuwa naye kwenye harambee kule Tingatinga kwenye mahafali, ametoa mifuko 50 ya simenti.
Atariko naaji ormkuu le wilaya.
Kwa nini mheshimiwa diwani atoe mifuko 50 ya simenti? Kwa nini yeye hataki kujenga nyumba yake? Lakini anathamini elimu, anathamini maendeleo, anamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo anatufanyia Longido, lakini na Mheshimiwa diwani na kutafutia wafadhili mbalimbali, wawekezaji wanamsaidia Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wakifanya hivyo Na madiwani wengine basi waige mfano huo ili tuweze wilaya yetu ya Longido isonge mbele na wananchi wetu waondokane na adha ambazo wanazipata.
Ore yiok kinshukuru serikali naleng. Amu ore serikali ang kinoto msaada sapuk naleng. Ore ele bwawa likinoto enaa enkiji Oltepesi, nikinoto olchirika sapuk otuturoko yiok naa itayio yiok embatata sapuk naleng neitu aikata kitum iyiok, kake kinoto eretoto sapuk naleng. Nikinshukuru naleng. Hasa oldiwani lena kata emuji aa Nkobei. Eyaka yiok ina retoto neyaki yiok esapuk naleng. Nikinshukuru taa ilo lee naleng tenebo olchirika lenye. Neeku ore taata yiok enaa ilaramatak kinoto entoki sapuk amu ore enakop nikitii naa kiti enchan naleng. Naa keya toi nejo baada oolapaitin aare nedung'o enchan, kake kiata ake osiligi ajo tenepikaki yiok ena lioni taata kipuo ake baada olapa le 10 kiata enkare, mikiata ake ninye mahangaiko wafugaji neeku nkujit ake king'uraa metaa kijo yiok ashe naleng.